Ukuta ulio mbele yako uvunjike, ukuta ulio mbele yako uvunjike. Tangu mwanzo shetani alitengeneza kiambaza, akaweka ukuta mbele yako ili ushindwe kuwasiliana na Mungu. Akaweka ukuta mbele ya mwanadamu ili mwanadamu akose mawasiliano kwa muumba wake. Shetani akapenyeza uongo, shetani akaingiza dhambi, na hiyo dhambi ndiyo ikamtenga mwanadamu na Mungu. Mungu akawa mbali, mwanadamu akakosa tumaini, mwanadamu akaanza kutangatanga, mwanadamu akaanza kujificha. Nini anajificha? Anajificha kwa sababu shetani tayari alishatengeneza ukuta, hivyo mwanadamu hakuweza kumwangalia Mungu kama alivyokuwa anamwangalia awali. Kabla dhambi haijaingia, mwanadamu aliweza kukaa na Mungu, aliweza kuwa rafiki na Mungu, lakini dhambi ilipoingia ikatengeneza kiambaza, na kiambaza hicho kinaitwa ukuta. Hivyo dhambi ikiingia, hakuna jambo linaloweza kufanyika. Dhambi inapotokea, kila kitu kinasimama, maana mwezeshaji tayari anakuwa amejitenga, amekaa kando. Na ndio maana kuna neno linasema ya kwamba mwanadamu akitenda dhambi, Mungu anageuza kisogo, anakuwa hana ushirika na mwanadamu tena, anakuwa hana mawasiliano na mwanadamu tena. Hivyo kiambaza kinatenganisha mwanadamu na muumba wake. Tuwe makini. Hivi siku ya leo neno la Mungu linakukumbusha kwamba ile akili ambayo Mungu aliiweka ndani ya mwanadamu na ule utashi ambao Mungu aliuweka ndani ya mwanadamu uanze kufanya kazi tena, mwanadamu uamke tena, mwanadamu uinuke tena kwa mara nyingine, ili Bwana aingie kazini tena. Kila kiambaza tuhakikishe kwamba kinakatika. Kinakatika kwa namna gani? Kwa kuomba toba na kukaa makini kwa kila jambo analoliingiza adui shetani, lazima lipingwe.